Bwana, sasa hivi mitandaoni watu wengi wanaonekana kumdisi Diamond Platnumz baada ya kuonekana kwamba yeye ana furaha tu hata kama kafungiwa karantini ndani ya siku 14, yeye ana furaha tu na amebadilisha kabisa jina. Sasa hivi tena hajiiti Wasafi, mara sijui Diamond, mara Simba, sijui nani. Sasa hivi anajiita yeye ni Corona Boy, au sio? Na lile kundi lake lote ambalo wamefungiwa mle ndani kwenye hiyo karantini wanajiita kama Corona Gang. Sasa ni kitu ambacho watu wengi wameweza kushangazwa nacho kwa sababu sote tunajua kabisa kwamba huu ugonjwa unatisha bwana, au sio? Ya, huu ugonjwa unaua, huu ugonjwa ni hatari. Lakini Diamond pamoja na timu yake yote inaonekana kabisa kwamba haihofii chochote kuhusiana na huu ugonjwa. Sasa moja kati ya peji kubwa ya udaku imeweza kuposti video ambayo inaonyesha wakiwa kule ndani, au sio, walipokuwa wakifanya interview na Wasafi, wakaanza kujitaja hayo majina. Akaandika kwamba da, nyie huyu akili zake anazijua mwenyewe, eti sasa hivi anajiita Corona Boy au Corona Gang. Akaweka vimoji fulani vya kucheka, akasema da, nimecheka sana. Ugonjwa nadhani unajuta kuja Tanzania. Italy huko watu wanakufa 600 kila siku, sisi tunacheka, sisi tunaleta utani, unaona eh? Anasema kwamba Italy ugonjwa unaua kila siku watu 600, lakini Tanzania tunaleta utani tu. Anasema kwamba ugonjwa nadhani unajuta kuja Tanzania. I say comment za watu ni nyingi sana baada ya Diamond kuonekana akiongea hicho kitu kwamba yeye ni Corona Boy, au sio? Ana lile kundi lake lote wanajiita Corona Gang au Corona Boys. Mtu wa kwanza hapa anasema kwamba Corona mwenyewe kaja kwa kishindo kweli kweli, katafuna nchi zingine zote, akasema bado Tanzania. Amekuja kwa mbwembwe, kakutana na machizi wamejipa mpaka nicknames ya sivyo, wanajiita Corona Boys. Unaona kwamba Corona ametafuna nchi zingine zote huko, akaona okay, sasa hivi ni zamu ya Tanzania, hebu ngoja niende Tanzania. Alipofika amekutana na machizi kweli kweli. Anasema wamejipa mpaka nicknames ya sivyo, wanajiita Corona Boys. Anasema Corona hana hata hamu ya kutuua, nenda tu Corona, sisi wenyewe tushapigwa na maisha, hauna hata haja ya kutukomoa. Tutakupiga matukio mpaka utarudi kwenu China. Unaona eh? Hii ni comment ilikuwa ni ndefu kweli kweli. Naona huyu hapa ameandika kwa hisia kali, lakini vile vile akiwa na furaha kwamba Corona anaiona kama design kama imeanza kudunda dunda hivi, au sio? Anasema umekuja kwa mbwembwe kweli kweli, umetafuna nchi zingine zote ukaona sasa hivi ni zamu ya Tanzania, umekutana na machizi sasa, wamejipa mpaka nicknames ya sivyo, wanajiita Corona Boys, au sio? Ya, au Corona Gang. Anasema kwamba hauna hata haja kutukomoa wewe tu, tutakupiga matukio mpaka utarudi kwenu China. Unaona, comment zingine hapa hivi inasema kwamba da, huyu jamaa anadharau kweli kweli, yaani hili gonjwa linaua, yeye anajiita Corona Boys, sijui akifa nani atamzika. Kwamba Diamond eti anadharau kwamba gonjwa hili linaua, ila yeye anachukulia masihala, anajiita Corona Boy au Corona Gang. Kuna huyu hapa mwingine anasema kwamba da, ushamba mzigo jamani, rais anapambana kuelimisha jamii, lakini kuna wengine ambao ni vioo vya jamii wanapotosha umma. Unaona kwamba rais wa nchi anapambana, jamani tujikinge, hili gonjwa linaua, hili gonjwa ni hatari, hili gonjwa linasumbua dunia nzima, lakini wale wengine ambao ni vioo vya jamii wenyewe wanaona tu ni kitu cha kizembe, yani kitu fulani hivi ambacho hata hakina madhara, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba da, huu ugonjwa maskini na uonea hadi huruma, yani kutua hapa nchini Tanzania, nina uhakika unajuta kwa nini umefanya haya makosa. Unaona kwamba huyu hapa anasema kwamba huu ugonjwa maskini anauonea mpaka huruma, kwa nini umetua hapa nchini Tanzania? Anasema kwamba nina uhakika kabisa kwamba huu ugonjwa unajuta kwa kufanya hili kosa. Kuna mwingine akasema kwamba sio kosa lake jamani, tatizo ni elimu ndogo jamani, tujinyime tusomeshe watoto wetu. Unaona kwamba huyu hapa anasema kwamba eti Diamond tatizo ni elimu ndogo, ndio maana ameanza kujiita Corona Gang, Corona Boy, au sio? Anasema kwamba tujinyimeni jamani, tusomeshe watoto wetu. Kuna mwingine akasema kwamba raha sana kuishi Tanzania, machizi kama yote au sio? Kwamba raha sana kuishi nchini Tanzania kwa sababu machizi Ni kama wote. Kuna mwingine akasema kwamba jamani, huyu jamaa kila kitu kwake ni fursa. Siku 14 mtandaoni akae kizembe, wewe subutu. Unaona? Anasema kwamba siku 14 yupo karantini akae kizembe, wewe subutu. Anasema kwamba Diamond kila siku kwake ni fursa, kila kitu kwake ni fursa, au sio? Ya, kuna mwingine akasema kwamba da, nimecheka kwa sauti eti Corona Gang, Diamond kachanganyikiwa jamani. Akaweka vimoji fulani vya kucheka. Kuna mwingine akaweka vimoji fulani vya kucheka alafu akasema kwamba achana na Corona Gang bwana, wewe Jay. Kuna hapo mwingine anasema kwamba da, watu kweli hawaogopi Mungu, watu kweli hawamuogopi Mungu. Kuna mwingine akasema kwamba da, jamani, nimecheka kizembe sana, eti Corona Gang. Wallahi sisi Mungu tu atusaidie. Kuna mwingine akasema kwamba da, huyu jamaa ni kenge sana. Kuna mwingine akasema kwamba mwache atafute kiki na magonjwa jamani, hili gonjwa ni hatari, tujaribuni kujikinga. Kwamba Diamond bwana, mwacheni tu atafute kiki na magonjwa. Alafu akamalizia kwa kusema kwamba jamani, hili gonjwa ni hatari, tujaribuni kujikinga. Kuna mwingine akasema kwamba Mungu atuhurumie jamani. Kuna mwingine akasema kwamba huyu ndo Baba Tifa, babu mtu wa baadaye. Kuna mwingine akasema kwamba da, wanaona raha. Kuna mwingine akasema kwamba leo wamefika watu 800 kwa siku wanaopenda kusikia sijui nini. Kuna mwingine akasema kwamba ovyo kiki za kimbuzi tu. Kuna mwingine akasema kwamba da, wewe sema unamkubali. Kuna mwingine akasema kwamba akili huna wewe Diamond. Kuna mwingine akasema kwamba eti Corona Gang. Kuna mwingine akasema kwamba ila huyu Tanasha ni bora alimuacha. Kuna mwingine akasema kwamba da, hawa wangekufa hata mmoja wao basi wangesema kwamba hawa angekufa hata mmoja wao basi wangeshika adabu, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba mzee wa kiki kama kawaida yake, yani hadi kwa ugonjwa pia. Kuna mwingine akasema kwamba da, ugonjwa umekosea njia, afu wa bongo hata hatuna habari nao, unaona? Kuna mwingine akasema kwamba corona imepotea njia jamani. Kuna mwingine akasema kwamba da, Corona Boys, Corona Gangs. Akaweka vimoja fulani vya kucheka. Kuna mwingine akasema kwamba we Simba wewe, du nimecheka hatari, eti Corona Gang. Kuna mwingine akasema kwamba yani bongo bana, Mungu tu atusaidie. Kuna mwingine akasema kwamba da, Corona Boys, nimecheka kweli kweli. Kuna mwingine akasema kwamba mbavu zangu jamani. Kuna mwingine akasema kwamba nasemaje huyu, na wewe ukome kumfuatilia, endeleeni tu kujilinda na corona jamani, tutakufa. Unaona? Kwamba jamani tuacheni kumfuatilia Diamond, tuendelee kujikinga na corona, tutakufa. Kuna mwingine akasema kwamba hata huko Italy walianza kama utani hivi hivi, but now ni crisis, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba bado haujafika Buza kwa Lulege. Kuna mwingine akasema kwamba da, my corona gang, walai ningekuwa nawaita hivyo. Unaona? Anasema kwamba hilo jina linafaa kweli kweli kuwaita wakina Diamond kwamba Corona Gang, au sio? Kama tu ambavyo alivyo Konde Boy au Konde Gang, ne huyu jamaa anaanza kujiita Corona Boy au Corona Gang. Kuna mwingine akasema kwamba oya Corona Boys mpo. Na mwingine akasema kwamba oya we Corona Boys tusepeni jamani. Na mwingine akasema kwamba anaanza kufeli akili dheni maisha, wazazi wenza watampa stress sana, au sio? Yeah, anasema kwamba huyu kashaanza kufeli akili then ataanza kufeli maisha. Kuna mwingine akasema kwamba da, kiki hizi mbona zitatutoa roho. Kuna mwingine akasema kwamba da, anaona sifa mwenyewe. Kuna mwingine akasema kwamba ndo maana mi huwa nashangaa sana hizi nchi zetu, hivi mtu analeta masihala kwenye magonjwa kisa tu ana hela. Ndio maana nasema hivi ni bora ujinga utoisha, nasema kwamba ni bora ujinga utoweke Tanzania ili masikini waweze kupona. Unaona kwamba anasema ujinga ndio umetawala sana Tanzania, au sio? Anasema kwamba yani mtu sababu ya hela analeta masihala mpaka kwenye ugonjwa. Kuna mwingine akasema kwamba jamani, huyu jamaa akili zake ziko makalioni, ndio maana kakondeana. Kuna mwingine akasema kwamba Mondi sio mzima jamani, eti Corona Boy ui. Kuna mwingine akasema kwamba wakianza kufa hapo watu hapa Bongo ndo watakuwa serious, au sio? Kwamba wakianza kufa mmoja mmoja basi watu watakuwa serious. Unaona maoni gani? Dropisha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.